Mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine yanajengwa katika misingi ya mkataba wa Vienna, mkataba wa Umoja wa Mataifa, lakini sheria mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri wao kama mabalozi na wawakilishi wa nchi zao wakafuata taratibu, mila na desturi ambazo zimo katika mikataba hiyo ili kuhakikisha kwamba shughuli zao ndani ya Tanzania zinaendana na kufuatana na mkataba wa Vienna, mkataba wa Umoja wa Mataifa, lakini pia kunga, mila na desturi za kibalozi. Sasa tumeanza ukurasa mpya wa mahusiano na uendeshaji wa shughuli zetu kati ya balozi na mashirika ya kimataifa yaliyoko Tanzania. Tumepata nguvu mpya baada ya mabalozi wote kueleza kuridhika kwao kwa hali ya juu sana na hatua ambazo Tanzania imezichukua kupambana na rushwa, hatua ambazo Tanzania imechukua kupambana na ubadhirifu wa mali ya umma, hatua ambazo Tanzania imechukua katika kuimarisha makusanyo ya kodi, lakini pia hatua ambazo serikali ya Tanzania imechukua kusimamia matumizi mazuri ya fedha za ndani au fedha ambazo zinatolewa na wao na nchi mbalimbali katika maendeleo ya Tanzania.
Mkutano huu umetusaidia sana. Unaona kama balozi hapo wanasikia furaha sana, na ndio tunaomba. Unajua mara nyingine huwezi jua mipangilio na changamoto za serikali mpaka uambiwe. Sasa tulipopata fursa ya kuelezewa kwa nini mambo yanaenda vile yanaenda, ndio unapata mwelekeo zaidi, unaelewa zaidi, na kama kuna uelewano ndio tunaweza kupanga kazi yetu pamoja. Kwa hivyo mkutano huu umepata fursa ya kutuelezea, na tunashukuru sana. Umehakikisha kuwa pia tumeelewa changamoto na fursa ambazo ziko. Kwa hivyo ni mkutano wa maana sana. Tunaomba mpangilio huu uzidi kwa hapo ili tuwe tunaweza kufanya kazi kujenga nchi yetu, kujenga uhusiano na kujenga watu wetu kwa ujumla.
When we meet with him, we have our position, we have what we need, but also he has what the government of Tanzania need. It's bilateral cooperation. We say and he says, and we follow to go together. So we are very appreciate that meeting today, and we will continue. We have three or two or three groups, Arabic, African, European. But today all ambassadors are there. So everybody was very going satisfied with that meeting.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.